Naam, tunaripoti kutokea hapa makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans. Mimi niko na Utopolo, tunakwenda kuyazungumza ya kimichezo na burudani. Uto, uko poa ndugu yangu?
Mimi bwana, mimi nikiwa kama rais wa keke yote Tanzania niko vizuri, niko barabara kaka. Unajua bwana, mimi sipendagi sana mambo kusimuliwa simuliwa. Yaani mimi nikisikia sikia jambo fulani fulani hivi, sitaki eti mtu alikotoka huko aje ananiambia bwana, kuna kitu fulani kimeendelea huko, na kati niko hapa hapa Dar es Salaam. Yaani mimi niko Dar es Salaam. Swala linafanyikia hapa hapa Dar es Salaam. Alafu niko mkoa wa Ilala. Kitu kinafanyikia hapa hapa mkoa wa Ilala, yaani wilaya ya Ilala. Nikasema wewe siwezi kusimuliwa mimi.
Tutaki kuhadisiwa.
Acha mimi mambo ya story story mimi sitaki bwana. Nikaona bora niende nikajiridhishe mimi mwenyewe na nisikize kwa macho yangu na masikio yangu yote. Kinachoongeleka pale. Kaka, mimi siwezi kusimuliwa kaka, niko hapa hapa Dar es Salaam. Yaani wa mkoani msimulie. Na wewe uko Dar es Salaam usimuliwe. Wewe nikasema hapana baba. Mapema tu niko hapa nikaa nasikiliza sikiliza watu wanapo uwanja unapokwenda kujengwa unaambiwa New Old Trafford kaka. Ila mimi nitaubariki jina pale unaitwa Jangwani 5 Square kaka. Jangwani 5 Square lazima tuandike pale Jangwani 5 Square Stadium. Kaka, kitu kinachotengenezwa hapa sio kwa ajili ya ligi kuu tu. Yaani tunataka mpaka kombe la dunia lije lichezekee hapa. Kombe la CAF lichezekee hapa. Unajua kuna watu wana vilabu hapa Tanzania, lakini vilabu viwanja vyao vinatumika mechi za ligi kuu tu. Ikija michuano ya CAF utasikia bwana mechi kwa Mkapa, utasikia Nyeo Amani Zanzibar. Kwa hiyo wewe una kiwanja. Yaani ukiona mpaka CAF kiwanja chako anakikataa. Yaani kwenye ubora wewe bado. Sisi tunatengeneza kiwanja kinachochezeka hadi ligi ya nani, kombe la dunia. Kama unavyoona kiwanja anakuambia kitakuwa kina chenye hadhi ya nyota 5. Ina maana ndani ya msimu ukianza tu kwamba unakwenda kukata tiketi ya msimu mzima. Sasa kama una hela sasa mitoto ya Mudi kule. Na uwanja huu ukikamilika baba, nataka nije nizindue na watoto wa Mudi. Maana wale watoto wale, maana mpaka sasa hivi anakuambia oh, uwanja wenyewe kila siku upo kwenye laptop. Sasa siku hiyo ukikamilika tu peng, mtoto wa Mudi njoo hapa. Ila tunaviruhusu mpaka vilabu vingine vingine vije vikodishe uwanja, lakini tunamwangalia na mtu mwenyewe kwenda kumkodisha. Maana unaweza ukalikodisha jitu hapa. Yaani mpira hujaisha utasikia koki vioni hamna, mara sijui nani vitu huku ndani una hamna. Kwa hiyo tunaangalia na mtu wa kwenda kumkodisha kiwanja. Ana akili zake timamu. Sasa hivi leo kwenda kumkodisha kweli mtoto wa Mudi, ambao mtoto wa Mudi mwenyewe anawaongopea wale mashabiki, anasema ana kiwanja, ana kiwanja, lakini hata mechi ya kirafiki sijawahi kuona kikichezeka pale kwa wapi kule Bunju kule. Sasa yule hana kiwanja, yule ana shamba la kufugia sungura. Kama unavyoona leo walikuwepo viongozi, baadhi ya viongozi wa serikali, na wao wanasema katika kujenga uwanja huu kwa wanakwambia watatia nia na wao wataingia na miguu yote. Unajua katika mkoa wa Dar es Salaam una wilaya tatu, yani Kinondoni, Ilala pamoja na Temeke. Katika wilaya mbili ndo zenye viwanja vya kuchezeka ligi kuu bara. Yani na maana nazungumzia Temeke pamoja na mkoa wa Kinondoni. Lakini mkoa wetu wa Ilala, yani wilaya ya Ilala haina hata kiwanja cha kucheza hata mechi za kirafiki. Sasa tukaona bora tuje tukuweke hapa hapa makao makuu, kwa sababu kama una kumbukumbu bwana nani ndugu yangu, kama misimu miwili ya nyuma hapo kuna kiwanja moja kipo wapi kule, kipo Kigamboni. Tuliwekaga mpaka jiwe la msingi kule F-Town. Tukaona kule mbali. Sasa tukaamua tukapeleleza manchi yaliyoendelea, wakatushauri kwamba bwana viwanja vyenye ubora yenye hadhi ya kimataifa vinajengwa katikati ya mji. Kwa hiyo tukaona bwana tutoke kule Kigamboni kule Kisarawe tu kule, ngoja tuje tusimike Kariakoo baba, kitu kinachotengenezwa hapa. Watoto wa muda wanaweza kusema mbona kiwanja kenyewe kila siku kinazungumziwa. Unajua hiki kiwanja kingekuwa kimeshajengwa kwa muda mrefu sana. Sema shida ilikuwa ni ile ramani ya barabara ya Morogoro Road ile. Daraja ile ambalo lilikuwa linajengwa kutoka kule Magomeni kwenda Fire. Hiyo shida ndio ilipoanza, ndio maana kipindi kile uliona kuna grader zimecheza sana hapa. Sasa tukaona bwana tusitishe, tusubirie ramani. Sasa ramani kwa sababu kwa ishatoka na daraja lile lishaanza kujengwa. Sasa tukaona huu ni wakati sasa wa kwenda kuweka historia kwamba kutiana saini kati ya mdhamini, alafu mdhamini ana njaa. Angekuwa mdhamini mwingine hapa angetukamua. Angesema nyinyi chukueni 30, si mimi nachukua 70. Kwa sababu mpira miguu sasa hivi babu unaendeshwa kwa gharama kubwa kaka. Wewe mchezaji unafikiri unamleta kiolela holela hapa. Kwa hiyo lakini mdhamini wetu hana mbambamba, hana baya, bosa pepewe. Hana njaa, hana njaa, hana njaa. 50 kwa 50. Lakini angekuwa mtu mwingine hapa lazima angetunyoa. Tunaona watoto wa Mudi walivyonyolewaga kipindi kile, akamwambia changeni bukubuku, uwanja wa Bunju uanze kujengwa. Mchasuko akabaki kufyeka nyasi, lakini ukienda hii nyasi hizi. Haya nitajie mtoto wa Mudi mechi gani ashawahi kwenda kuchezea pale Bunju? Hamna. Tunaona na mama tu kwenye viwanja vya watu, mara yupo huku, mara yupo huku. Yaani yupo kama ndege. Sasa subiri sasa twende tukatengeneze na kiwanja hiki kitakuwa ni mfano wa vilabu vyote barani Afrika. Baba, tukaenda kutengeneza uwanja wenye hadhi ya kimataifa. Ronaldo mwenyewe atakuja hapa kuchezea katika kiwanja hiki.
Bwana, tuhamie huko turudie huku bwana. Kesho mnacheza michuano ya CRDB Federation Cup dhidi ya JKT Tanzania. Mnataraji kuiona Young Africans ikifuzu kuelekea hatua ya nusu fainali?
Yes, katika mchezo ambao
Miongoni mwa uwanja mgumu sana kwa Young Africans ni Meja Isamuhyo.
Na huko ndo niko kwa naelekea.
Na kuna jumba lenu la maajabu.
Katika kiwanja ambacho ni kigumu kweli kweli, bwana, katika Tanzania hii ni kile kiwanja cha Meja Isamuhyo, awe mwenyeji JKT au mgeni, kwa sababu mechi ya juzi tumecheza na watoto wa Mudi ambao wao kama wapangaji wa nyumba ile, lakini bado yani bado tukashindwa kuchukua point tatu, lakini hata huyo mwenyewe mpangaji mwenyewe yeye mwenyewe ulimshinda kwa sababu kaongoza ndani ya dakika 7 chuma mbili, mwisho wa siku tukapangusa zote. Sasa kiwanja hiki tunataka tukitafutie dawa kuelekea mechi ya kesho, kwa sababu michuano hii ya FA na mimi ndo bingwa mteteza wa afa inaga sare. Sasa kesho tunahakikisha afe munu afe meng'ati, lazima niingie nusu finali ili nimfuate kati ya Mashujaa ama lile nani yule mfunga madishi Azam FC. Kwa hiyo kesho niwaambie mashabiki na wanachama, mambo ya kule yaliyotokea wapi kule Singida kule kwa walimalizete kule kule ambako yule Babu Junior sijui Junior aliovua mpaka shata anashangilia yule.
Waziri Junior Shentembo.
Kule tunaachana nako, maana sasa hivi habari zilizokuwepo sasa hivi wanakuambia Yanga kashapotea, unakwambia tushapotea.
Ila mmeumia Shentembo.
Unajua mpira wa miguu bwana una mambo ya kikatili. Ndio ule msemo anakuambia mpango sasa mtumizi. Kwa sababu ukiangalia Dodoma Jiji, jinsi alivyotufunga funga zile goli za chapu, kwa sababu nilikuwa naongoza chuma mbili ujue. Lakini mwisho wa siku unaona kapangusa zote. Alafu mwisho wa siku sasa akaja akatuongeza na lingine. Ila unajua kati wanakuambia ile imeshapita, tuangalie mchezo husika. Ile ilikuwa ligi kuu, hii ni FA. Kwa hiyo niliombe benchi la ufundi kuelekea mchezo wa kesho. Hawa JKT Tanzania sio kuchukulia popoa. Na sio JKT Tanzania, uwanja hasa hasa. Mimi JKT Tanzania ingekuwa labda Chamazi Taifa au nani hapa wapi hapa? Hapa KMC Mwenge. Yule mimi nisingekuwa na pressure hata kidogo. Yaani shida ule uwanja. Yaani ule uwanja mgumu kweli kweli, wazungu wanapenda kuita the hard way. Kwa hiyo mechi ya kesho twende tukiwa kamili gado, tusimpuze. Yaani kwanza tuchukulie mazingira unakwenda kucheza nao ni magumu. Twende tukachukulia ile timu yenyewe kwanza ni ngumu. Kwa hiyo mechi hii si ya kutoa sare. Kwa hiyo tusahau ya kule. Mimi nimuombe hata nani Djigui Diarra kae kwenye utimamu kuelekea mchezo wa kesho. Mwamnyeto, ingawa kuna tetesi zinasikika nyingi sana, lakini mimi naomba kwenye mchezo wa kesho ya kule tuachane nayo, twende tukadili na hii robo finali, tuitafute nusu finali, kwa sababu mimi nikiwa kama bingwa mtetezi wa FA alafu niende nikatolewe kesho kaka, kikweli itakuwa ni aibu. Kwa hiyo kesho afe munu afe mang'ati, kesho tunakwenda tunashinda, yani tunakwenda tunautafutia dawa ule uwanja, na dawa yenyewe inachemka na hisi mpaka sasa hivi ishakuwa ya vuguvugu, mpaka kesho yatakuwa maji ya moto. Mimi na imani kabisa siku ya kesho afe munu afe mang'ati, kesho nakwambia JKT Tanzania anaacha ndala, anaacha shati, yani kesho pale achomoki kesho kwenye uwanja Meja Isamuhyo, hilo jumba la maajabu ambalo unalizungumzia, ikiwezekana tunalitumia tena.
Tukutane kesho ndugu yangu.
Nimekwambia kesho JKT Tanzania lazima aache ndala, nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania. Kesho nakwenda kwa kutamba kabisa kwamba JKT Tanzania tuna mgudu mbali, anaacha ndala, anaacha shati. Hiyo imeisha hiyo.
Shukrani sana kaka.
Umeona?